Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Wakenya wanafaa kujua kwamba Vanessa Mdee yuko ndani ya nyumba, yuko hapa nchini Kenya na amekuja kwa ajili ya shughuli ambayo inafanyika, atakuwa anaizungumzia. Karibu sana my sister katika mpango wa Mambo Mseto once again.
Asante, mambo bro.
Mambo yako shwari kabisa.
Uko sawa kabisa.
Habari za muda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yani tuko poa kabisa, tunatamba.
Nafurahi sana kwamba uko hapa.
Yeah.
Kuwepo katika Mambo Mseto ni blessings, na baada ya dakika kama moja mbili hivi ningependa uweze kusema na mafans wako, lakini kwanza niko naye live kwenye Mambo Mseto, ambapo leo hii pia kwenye Mambo Mseto tutakuwa nakueleza kilichomleta na yako mengi mengine mawili matatu ambayo pia ningependa kuwafahamisha. Watu wengi sana walikuwa wanasubiri kwa hamu sana, wanasubiri kuweza kumsikia Vanessa. Thank you so much kwa kuja.
Thank you. Thank you for having me.
Okay. Right. So mimi nina maswali mawili matatu tu, sina maswali mengi leo ya kukuuliza. But watu wengi huwa wanajiuliza, unaona kwa mfano kwa Tanzania Diamond Platnumz amefanya collab nyingi sana za kimataifa. Kwa upande wako?
Ambazo zimetoka ni hiyo ambayo unaifahamu, Nobody But Me.
Yeah.
Kuna moja ambayo inakaribia kutoka ni ya msanii wa Nigeria na zingine ambazo tunakamilisha.
Aha.
Yeah.
Ukizungumza kuhusiana na collabs, unajua mara nyingi nimeona hata hapa kwa Kenya pia kwa Uganda unakuta mara nyingi collabs zinakuwa za wanashirikishwa wasanii wa kike. Sio rahisi kusikia
Bas, watoto wa kike wanashirikishwa vijana au wanadada.
kwa nini haijafanyika kwa upande wako?
Kwa sababu kwanza nadhani mara nyingi msichana anapendezesha chorus. Kwa hiyo ndio maana anatafutwa kushirikishwa kwenye wimbo.
Aha.
Lakini pia msichana anaweza kujiimbia chorus yake peke yake, kwa hiyo hahitaji tena mtu mwingine wa kushiriki.
Aha. Haujafikiria wewe hilo kwamba ufanye kitu na msanii wa kike ama ni msanii wa kike gani ambaye unaweza ukafanya naye?
Sijafikiria. Oh, no, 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 no. Of course wapo. Kuna kazi ambayo nimefanya na Victoria, kuna kazi ambayo nataka kukamilisha na Dela. Kwa hiyo kazi zinaweza kufanyika.
Zinaweza.
Ndio.
Okay. Nafahamu pia kwamba baada ya Ramadhan una plan kuachia album. Tell us about it.
Yeah, lakini baada ya Ramadhan sana, sio hivi karibuni.
Sio hivi karibuni.
Yeah. Album yangu nimekuwa nikifanya kazi kwa muda, inakamilika hivi karibuni na tutaitoa, lakini kabla ya mwisho wa mwaka huu.
Aha.
Yeah.
Okay, tukiachana na hilo swala, tuje katika upande wa juzi katika habari tulikuwa tunaona ulikuwa kama sijui wewe na huyu sister Shilole. Mlikuwa kama kidogo kulikuwa na kama issue. Oh, huyu mara anasema hivi kuhusu yule, anasema hivi kuhusu. Hebu tueleze kuhusiana na issue yako na Shilole.
Kusema kweli kulikuwa hamna mvutano wowote. Mimi na Shilole tulikaa tukazungumza, tukawa tunaongelea the fact that hakuna wasichana wengi kwenye game. Alafu sio tatizo la Tanzania tu, ni tatizo la Afrika. Na hilo swali tunaulizwa kila siku, mbona mpendani, mbona mshirikiani, mbona you know. So nilikuwa nataka kuonyesha mfano wa kwamba watu wanashadadia vile tukigombana, lakini tukifanya vitu vya kuendelezana, kuendelea, they never support.
Of which I liked it.
Yeah.
I liked it. Hiyo ni kitu kimoja kizuri sana.
Thank you.
So unafikiri kitu gani ambacho kinafaa kufanywa ili kuweza kuleta wasanii wa kike zaidi?
Thank you. I think tunahitaji support sana. Tunahitaji support ya wadau, watangazaji, ma DJ na wengine wengi. Lakini pia sisi of course tunajipa changamoto ya kuboresha kazi zetu. Ndio kitu ambacho mimi napenda kufanya pia.
Okay.
Yeah.
The main man Jux amejitengeneza brand yake vizuri sana kwa upande pia merchandise na vitu kama hivyo.
Yeah, umepata African boy yako.
Yeah, bado haijafika.
Ai.
Mbona hujaniletea?
Bas, nimekosea.
Umefeli?
Nitakupatia, usijali.
Kwa upande wako wewe mwenyewe kama V Money, what are you planning to do katika upande wa
Oh, okay, merchandise inakuja hivi karibuni.
yako?
Sitakuongelea bado because I don't want it to be idea yangu ikaanza kutumika na mtu mwingine.
Aha.
Lakini mtaona very soon.
Very soon tutakuwa tunashuhudia.
Yeah.
Kuna shabiki mmoja kwenye Instagram ameuliza swali akasema, mzazi make sure kwamba umuulize hili swali. Naomba nilisome jinsi alivyoliuliza. Muulize Vanessa Mdee kama yeye na Jux washawahi kufumaniana.
Hapana, hatujawahi.
Anahitaji huyu jamaa.
Hatujawahi.
Anasema muulize kama je washawahi kufumaniana. Ni jamaa anajiita Cash Bamboo TZ kutoka Tanzania.
Jamani, Cash Bamboo. Hapana, hatujawahi. Wewe umeshawahi? Wewe umewahi?
Nani? Mimi binafsi? No. Haijatokea. Leo mmoja anakuwa mhojiwa hatari. Anyway, kuna kazi yako mpya ambayo umeitoa sasa hivi na inatamba sana hewani, ni Roge.
Yeah, yes.
Ningependa uitambulishe tunapoigonga hapa.
Yes.
Tunapoizungumzia yani.
Ngoma yangu mpya inaitwa Niroge. Imekuwa produced na Real, imeandikwa na Barnaba na mimi. Ni wimbo mzuri sana wa mapenzi. Nilikuwa nataka kuleta sensationalism kidogo kwa kutumia neno niroge ili watu washtuke, asema he, atakurogwa. Lakini ukweli ni kwamba ule unataka kuwa katika mahaba ya mapenzi ya dhati kiasi kwamba mtu anadhani kwamba labda umerogwa.
Okay. Anyway, so tunamalizia malizia na nimeshukuru sana kwamba umeweza kuja hapa katika Mambo Mseto.
Asante sana.
Najua una labda la mwisho kuambia mafans wako wa Kenya, unawaambiaje?
Nawashukuruni sana tena kwa support. Nawaona sana, nasikia, naona tweets zenu mkiwa mnacheza mziki. Kwa hiyo zinanifikia salamu zenu hata kama niko mbali. So much love kwenu. Asante sana. God bless you.
All right, thank you so much kwa kuja hapa katika Mambo Mseto.
Asante.
All right.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Locked.